Watu wengi huwaga wanapenda kubadilisha career sana. Ukiuliza mtu anakwambiaga saa zote anaanza kazi mpya, anaanza kazi mpya. Hii mambo nakwambiaga, me am your financial coach, na sitaki upitie mambo yenye nilipitia kama sijakwambia. Sasa ile kitu iko ukiwa at 25 you have very many options zenye unaweza badilisha career sababu you are energetic na uko na time, but I can assure you ikifika 35 it's not advisable wewe ubadilishe career yenye unafanya, sababu maybe I expect at 35 maybe tuko na ladies wenye wamemaliza form 4. You can imagine at 35 bado unachukua makaratasi yako ya shule ukienda kuomba kazi pahali. Imagine mtakutana na mtoto wako naye mwenye alimaliza form 4 naye akiwa amebeba resume zake akienda kuomba kazi. In fact mimi nakuombea hiyo kitu kwenye mtoto wako anaenda kuomba kazi, naye usikuje kukua bado ndiko unaenda kuomba kazi. However, mimi ningekuomba you pursue your career within your profession. Ile mambo zenye unafanya sasa, ukue kwa hizo mambo, usikue saa zote wewe ni kuanzia mambo mpya, kuanzia mambo mpya, kuanzia mambo mpya. Sababu gani? Ni very odd kufika miaka 40, kufika miaka 45 na ukiulizwa your career hata wewe mwenyewe hujui. Mkikutana tu na mtu unasema naenda na hapa, mkikutana tu na mtu unasema unaenda na hapa, na penye unaenda hata hujui ni wapi. Hakuna career mzuri kuliko ingine. Vyenye unafaa kufanya ni ile career yenye Mungu amekubariki nayo ukifika 35. Sasa hiyo career uipanue, ipanuke. Mambo ya kuaga saa zote unaanza, tafadhali wacha. Mambo ya mkienda kwa chama, unaona huyu mama amekaa vizuri kuniliko, nawe ndio huyo unaanza kufanya kazi yenye anafanyaga. Mnaenda pahali pengine kwa church, chama ya church, unaona huyu mama anakuwa na pesa kuniliko, sasa unaanza kufanya kazi yenye anafanyaga. Kitakuramba vibaya sana, na utafika miaka 50 ukiangalia hivi back with nothing to show. Kindly concentrate na uombe Mungu sana akubarikie kwa ile kazi yenye uko. Kuanzia kesho nitaanza kukufundisha vyenye unaweza kubarikiwa kwa hiyo kazi yako na the new tactics you can apply, uone kama maybe kazi yako inaweza badilika ikuwe inakuletea manufaa zaidi na ukuwe unaienjoy.